Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye Jagina, kipindi ambacho kinakupa mfululizo wa vijana wachapakazi wapambanaji kwenye namna moja ama nyingine. Yule yule Jagi Boy, naitwa Twalib Nasoro, twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo niko eneo la Upanga jijini Dar es Salaam, hapa panaitwa Don Bosco. Niko na nani? Fuatana nami mpaka mwisho. Okay, mtazamaji, ukisikia mtu anaitwa Steve, maana yake ni kifupisho cha jina Steven. Sio, umenielewa? Hizo ndo majina zetu sisi za town, vijana wapambanaji wachapakazi. Mzee wangu ni aje?
Ah, fresh.
You good?
Ah, poa poa.
Barida sana.
Ah, fresh kabisa.
Wanasema hongera na majukumu, hiyo ndo principle ya vijana. Ukipewa pole na majukumu mpige kofi huyo mtu. Akutakii mema man.
Yeah.
Yeah.
Kweli.
Nakufahamu kama Steve.
Mm.
Mtu anatamani kukufahamu jina lako halisi. Steven nani, umetokea wapi, story yako kifupi.
Mm. Naitwa Stevenmapunda, ni mzaliwa wa Njombe Ludewa. Yaani hiyo ndo asili yangu. Sisi ni Wamanda. Na watu wengi sana wakisikia Mapunda wanajua Wangoni. Lakini sisi na Wangoni hatutofautiani sana, wote tumetoka kule kule Nyasa, ila sisi tunatokea Manda.
Niliambiwa kule kuna kabila nyingi ambazo lafudhi zao ukiwasikia ni kama moja, lakini kuna Mngoni, kuna Mmanda, kuna Mmatengo.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Kama nimemsahau mwingine utanikumbusha.
Ah, ni hao ambao tunaendana.
Hao hao. Okay.
Na hata Wakisi pia tunaendana kwa sababu watu wote tunatoka katika mwambao wa Ziwa Nyasa.
Wakisi. Yeah.
Kwa hiyo tunaendana. Mimi lakini kwa kuzaliwa, kama kuzaliwa, nilizaliwa hapa Dar es Salaam kwa sababu wazazi wangu wapo hapa Dar es Salaam. Nilizaliwa sehemu moja panaitwa Keko Juu.
Keko Juu.
Keko Juu pale bwana, au kwa kifupi wanaita KJ.
KJ.
Mamangu anaitwa Benedicta Maundi, babangu anaitwa Alexander Mapunda. Mimi walinizaa kipindi ambacho wao walikuwa hawajafunga ndoa, yani katika maisha ya ujana wanasoma soma nini, mimi nikatoka.
Yeah.
Umeona, nilivyozaliwa wazazi wangu kwa sababu walikuwa hawajaoana, kwa hiyo sikuweza kupata malezi ya baba na mama toka nikiwa mdogo. Nilikuwa naishi na mama yangu pamoja na babu yangu mzaa mama. Kwa hiyo nikawa nalelewa hapo.
Yeah.
Kwa hiyo nikakuwa pale, baadaye kutokana na hitilafu za familia ikaonekana upande wa baba wananihitaji. Kwa hiyo kwa mila zetu sisi lazima waje kugomboa. Wakanigomboa, walivyonigomboa mwaka 93 nikaenda zangu Manda sasa na mzee wangu ambaye babu mzaa baba. Yeye alikuwa askari, alikuwa kitengo cha vidole hapa Tanzania.
Yeah.
Kipindi hicho ndio kinaanza, alikuwa askari. Kwa alivyostaafu tu mwaka 93 akanichukua tukaenda wote Manda. Kwa hiyo nikaishi Manda kule kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo maisha ya kule yalikuwa sasa ni kuchunga mbuzi, kuchunga ng'ombe na kusoma. Lakini kitu ambacho kilikuwa cha kipekee kwa sababu mimi babu yangu alikuwa amestaafu kazi, kwa hiyo alivyoenda kule kijijini alikuwa kama ni babu ambaye ni doni pale. Kwa hiyo watoto wenzangu wengi walikuwa wanaenda shule pekupeku. Mimi peke yangu ndo nilikuwa navaa viatu. Umeona? Sasa na mimi kwa sababu shuleni nilikuwa navaa viatu na viatu vile nilikuwa napewa viatu fulani walikuwa wanapewa scout. Babu alikuwa navyo vingi sana, vigumu yani havichaniki kirahisi.
Unaishi nacho miaka yote.
Unaishi nacho sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga piga mawe ili mradi tu na mimi niende peku shuleni. Yani nilikuwa sipendi na mimi kuvaa viatu kwa sababu wenzangu wote hawavai viatu.
Unataka kwenda sawa na wao.
Niwe niende sawa na wao. Kwa hiyo mimi nilikuwa na viharibu haribu viatu makusudi niende peku shule. Alafu pia nilikuwa sipendi shule.
Kwa nini? Yaani ulikuwa na nini na yani kuna picha gani ulikuwa unaipata kwenye moyo wako kwamba unavaa viatu wenzio hawavai na wewe unaamua kuharibu viatu ili ufanane na wenzio?
Ya, yani nilikuwa natamani niweze kuwa uniform na wenzangu. Kwa nini mimi nina viatu afu wenzangu hawana viatu? Yani hicho kitu kilikuwa kinani discourage yani kiukweli.
Okay. Yeah.
Umeona? Alafu pia kitu kingine nilikuwa shule sio mpenzi wa shule. Kwa hiyo nikiharibu haribu viatu naweza nikapata sababu kwa mzee nikamwambia bwana babu mimi siwezi kwenda shule viatu sina. Ingawa nimeviharibu kwa makusudi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutengeneza hayo mazingira. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kwa kule kijijini mimi kuweza kutoboa kielimu ni ngumu sana. Kuna kipindi shangazi yangu alikuja, shangazi yangu mkubwa alipofika kule akapewa historia yangu akasema da, huyu kijana atapotea huyu. Kwa hiyo inabidi aende Dar es Salaam. Kule ndo atasoma. Na hivyo sikia kwamba Dar es Salaam atasoma nikasema mimi hapa siwezi kwenda Dar, mimi nitabaki huku kijijini.
No.
Nakumbuka hiyo siku ambayo shangazi yangu ndo anatakiwa aondoke kesho yake, mimi nimelala nikatoroka usiku, nikaenda kutafutwa yani usiku kwa usiku mpaka nikapatikana. Nilipopatikana hapo tunatumia meli kutoka Nsungu ambao ndo huko Manda, tunaenda hadi Kyela. Kwa hiyo nilivyochukuliwa nikachukuliwa mkuku mkuku huko kwa nilipo, sina viatu sina nini. Kwa mara ya kwanza nilitoka Ludewa mpaka Dar es Salaam nikiwa pekupeku. Nilibebwa hivyo hivyo na sikuja na nguo, sikuja na chochote.
Kwa nini ulikuwa hutaki kuja Dar? Wenzio wote ndoto zao kimbilia Dar es Salaam mzee.
Yaani mimi nilikopo nikisikia kwamba mtu anaenda kusoma, yani Yaani mimi mambo ya shule yalikuwa yani hayapo. Sasa kuja huku Dar maana wanataka wanibane nianze kusoma sasa. Na mimi kitu cha kusoma kilikuwa tofauti.
Okay.
Basi nilivyofanikiwa nilivyofika Dar es Salaam, lakini cha kushangaza nilipofika hapa mtazamo ulibadilika sana. Kwa sababu nilipofika hapa nikajikuta kwamba napenda shule sasa. Ndio nilivyoenda, nilipofika, nilivyopelekwa shuleni pale ikabidi nianze tena, yani nirudie tena darasa la kwanza.
La kwanza.
Sababu itakiwa nianze niendelee, lakini nilipofika nikarudia tena darasa la kwanza. Cha kushangaza mwaka 98 naanza darasa la kwanza, nikawa naanza kupenda shule. Umeona?
Nini kilikufanya ukaipenda shule? Maana kule ulikuwa unaichukia na ulikuwa hutaki kuja Dar kwa sababu hutaki kusoma.
Sasa mimi kitu ambacho kilinivutia kabisa, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Simon Shawa.
Umefika Dar umekuwa msomi.
Huyu jamaa yeye alikuwa amenizidi maliko. Mimi naanza darasa la kwanza, yuko darasa la 4.
Ndio.
Kuna kipindi sasa akawa aliniweka chini. Yaani yeye akiwa darasa la 4, mimi nilikuwa darasa la kwanza. Akanambia, ndugu yangu wewe uishi hapa na mamako, naishi na mama wa kambo na mamako yuko mbali. Umeona? Alafu pia isitoshe una wadogo zako wengi, alafu wewe ndo mtoto wa kwanza.
Yeah.
Shule ndo mkombozi wako. Yaani darasa la 4 ananiambia mimi.
Darasa la kwanza.
Darasa la kwanza, shule ndo mkombozi wako. Anza, yani penda shule. Mimi nitakuwa nakufundisha.
Okay.
Umeona? Kuanzia hapo mimi ndo nikaanza kubadilika. Mimi hadi nakuja kuanza darasa kwa kule nimesoma lakini sijui kusoma. Darasa la kwanza nikaanza kubadilika mwenyewe, nikaanza kujua program ya kuanza kujisomea mpaka najua kusoma.
Sawa.
Kwa bahati nzuri sasa mwaka 2004 namaliza la saba pale, nikafanikiwa katika watu waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza. Tulikuwa 8. Wanaume tulikuwa 6, wanawake walikuwa 2.
Ndio.
Tukachaguliwa, mimi nikachaguliwa Azania. Azania ndio ilikuwa shule ya ndoto yangu.
As a boys.
Azaboi pale. Nikaja nikaingia Azaboi pale, nikaanza maisha ya Azaboi.
Yeah.
Nikaanza yani mpaka nafika Azaboi pale nikawa ni mtu wa kusoma, yani napenda kusoma yani ile yani.
Tayari ushatoka na ile mentality.
Mentality ya kusoma yani.
Yeah.
Sasa Azania pale ndio ikawa kichocheo sasa cha kuweza kukutana na watu mbalimbali. Kwa pale sasa nani yangu ya sanaa ndo ikaanza kukua zaidi yani.
Yeah.
Nikawa nafanya, kuna sisi Wakatoliki tuna kitu kinaitwa YCS.
Yeah.
Kwa kwenye YCS kwa kuna vitu vingi vinahusiana mambo ya sanaa sanaa yani, na mimi nilikuwa MC, baadaye ikafika nikiwa form 2 nikawa MC wa jimbo zima la Dar es Salaam.
Yeah.
Umeona? Ikawa imeenda hivyo. Baadaye katika kufanya fanya nikakutana na mdogo wangu mmoja anaitwa Fadhili Meta.
Fadhili Meta.
Ila huyu sasa mimi nikiwa form 3 yeye ndio yuko form 1. Kwa mimi namaliza form 4 yeye yuko form 2.
From 2 years.
Nikaona ana kipaji kikubwa sana. Basi na mimi nikamuintroduce, nikamshawishi akawa MC. Kwa hiyo sasa ni mimi nilipomaliza form 4, kwa sababu sanaa ninaipenda sana, nikajaribu kuangalia naweza kupata wapi channel. Nikaenda kwenye ofisi ya marehemu Steven Kanumba. Nilipofika pale kwenye ofisi yake nikakutana na dada mmoja anaitwa Faraja, alikuwa ni sekretari wake pale.
Yeah.
Yule dada Faraja alikuwa na rafiki yake anaitwa Mpole. Yule Mpole alikuwa anafanya sanaa kwenye kundi linaitwa Jakaya Theatre Arts ambao walikuwa wanaonyeshwa ITV.
Jakaya Theater.
Kwa sababu mimi nilikuwa lengo langu niende pale kwa Kanumba niweze kupata nafasi ya kuweza kuigiza nionyeshe kipaji changu.
Sure.
Baadaye sasa kwa sababu ili Kanumba aweze kunikubali, kwa sababu wengi walikuwa wanaenda pale nataka kuigiza. Ile Kanumba aweze kunikubali, mimi niliingia kwa gia tofauti. Nikamwambia mimi nataka niwe producer wa movie, niwe director, niwe sitaki mambo ya kuigiza. Kwa Kanumba akanipokea kwamba dogo kama ana kitu fulani nataka kujifunza. Umeona?
Kitu fulani extra tofauti na wengi walivyokuwa wanatamani kuonekana.
Tofauti wengi walivyokuwa wanaenda. Kwa Kanumba alichonishauri akasema kwamba kwa sasa hivi kwa sababu chuo ni kimoja tu cha Tasuba, lakini unaweza ukajifunza kupitia makundi. Kwa kuna kundi la mdogo wangu anaitwa Thomas Nzige, sasa hivi ni marehemu. Ana kundi lake pale linaonyeshwa ITV. Ndipo mimi sasa ambao ni Jakaya.
Ambao ndio Jakaya sasa. Ndio.
Kwa mimi nikachukuliwa sasa, akapigwa simu nani Thomas Nzige, bwana mdogo wangu anakuja mpokee. Ndivyo pale akanipokea, tukaanza kufanya mambo ya sanaa. Na sheria za pale ilikuwa huwezi kuonekana kwenye TV mpaka umalize miezi 6, mafunzo miezi 6.
Ndio.
Sasa mimi nilivyokuwa, sababu nilikuwa nina ile juhudi sana yani ya kufanya mazoezi. Wiki mbili mchezo mpya ulikuwa unakuja, ulikuwa unaitwa Utelezi.
Utelezi.
Ulivyokuwa unakuja ule, Thomas Nzige akapanga cast yake. Mtu ambaye best yake anayecheza naye kwenye movie akaniweka mimi. Umeona, hivyo niweka mimi akawa anahofia kwamba sasa huyu bwana mgeni afu itakuwaje director wa ITV atamkubali? Kuna director alikuwa anaitwa Benedict Lusese.
Ah.
Akaenda akamuintroduce kwa Lusese. Lusese akaniangalia, akamwambia poa, huyu fresh. Baadaye akamwambia wangu hata director umpe hata soda rafiki yangu. Lusese akasemaje? Ah, huyo mwanafunzi anaonekana ana njaa atanunulia soda yule. Kama utani.
Yeah.
Kwa safari yangu ikaanzia hapo, nikaendelea kuigiza, lakini baadaye nikaona kwamba huu upande wa kuigiza pekee kwenye tamthilia haitonisaidia. Mwaka 2014 kulikuwa na mashindano ya TMT, Tanzania Movie Talent.
Yeah.
Yalikuwa yanaonyeshwa na Proin Promotion. Mimi nikaenda kushiriki.
Nikaenda Dodoma. Nilivyoenda Dodoma ushindani ulikuwa mkubwa sana.
Yeah.
Nikafika kwenye finali wanachaguliwa watu watatu. Tukafika watu watano. Katika watu watano wale watu wawili walibumenywa, mimi nikamenywa, nikawa sipo.
Kwa hiyo katika wale watatu wewe haupo.
Au sipo, nikatoka. Nilipotoka nikasema haiwezekani. Nikasafiri, yani walikuwa wakitoka pale Dodoma wanaenda Mbeya. Mimi nikasafiri tena kutoka Dodoma nikaunganisha hadi Mbeya.
Mbeya.
Nilipofika Mbeya kule nikashindana. Nakumbuka jaji alikuwa chief jaji alikuwa Roy, alafu jaji mwingine alikuwa Mona Lisa, mwingine alikuwa Singo Mtambalike.
Yeah. Singo Mtambalike, Rich Rich.
Wakanishangaa, nilipofika kule wakanishangaa, Mapunda hadi huku. Umeona? Kule nikabatua nikapita.
Kwa hiyo Mbeya ndiko ulikwenda kubatulia manake, ndio maana kupigia mchongo sasa ukaanza kuonesha yes hapa naweza nika.
Yani nilipofika Mbeya pale nikabatua, nilipobatua kule tukashinda wanaume watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Mzee Kapalata, alikuwa mtu mzima.
Yeah.
Wa pili alikuwa anaitwa Isarito ambaye sasa hivi yupo kwenye jua kali anaitwa Luka.
Luka.
Alafu watatu nilikuwa mimi Steven Mapunda. Tukaja hapa TMT House tukawa tunashiriki, washiriki tuko 20, wanatakiwa watoke wote wabaki 10. Wale 10 wale ndo anatafutwa mshindi mmoja anapewa milioni 50.
Mmoja tu?
Anapewa milioni 50 katika washindi 10. Umeona? Basi tukaja tukashindana, tulivyoshindana, challenge ambayo nilipata, challenge ya kwanza, siku ya kwanza kabisa tunaingia stage. Ile siku ya kwanza mimi niliingia jua la utosi. Yaani jua la utosi ni danger zone. Ile wiki ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana wiki ya pili tena ukikaa danger zone na kula zikiwa chache unaondoka. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, wiki ya kwanza nikakaa danger zone. Wiki ya pili nikakaa tena jua la utosi tena. Wiki ya tatu nikakaa jua la utosi, maana ni home yani.
Moja kwa moja.
Ila sasa kula nilikuwa nazipata kula nyingi kwa sababu watazamaji walikuwa wananijua kwa sababu si nishaanza Jakaya naonekana. Kwa watu walikuwa ni wananipenda, kula napata nyingi. Lakini kule kwa majaji performance wanasema huyu bwana vipi namna gani anatuzingua. Wakaniweka jua la utosi. Ile ya tatu, taski ya tatu ilikuwa ni kucheza comedy. Na kwenye comedy nakumbuka ni room yote ya washiriki wote wakasema Mapunda hii bye bye. Kwa sababu watoto walikuwa wananihofia kwamba huyu jamaa ndo maarufu anaweza akachukua yeye. Hii ndo bye bye kwa sababu comedy Mapunda hafanyi.
Yeah.
Yaani cha kushangaza kwenye ile comedy mimi ndo nilifanya vizuri kuliko watu wote.
Safi.
Nikawashangaza majaji, nikarudi huku nikawa niko vizuri kabisa.
Yeah.
Wakaingia jua la utosi wengine. Tukaenda wakapungua tukabaki watu 10. Tulipobaki watu 10 ya Jakaya tulikuwa watu wawili. Kuna mmoja anaitwa Tisha Abdalla na mimi Steven Mapunda ndo tulikuwa tumeiwakilisha Jakaya, tukafika hadi finali. Tulifika finali pale Diamond Jubilee, kwa bahati nzuri, bahati ikiwa ya kwetu, wakampa mtoto kutoka Mtwara anaitwa Mwanaafa, kipindi kile alikuwa na miaka 12.
Yeah.
Akawa ameshinda. Kwa mimi nilivyoingia mtaani huku, kwa sababu tayari nilikuwa na matrainer wengi walikuwa wanatufundisha pale. Wapo chuo kikuu pale, kuna kina Isambula, kina Madam Mona. Kwa mimi nikawa nazidi kwenda pale chuo kikuu naendelea kupata mafunzo na kina Isambula na nini, nikaendelea kujifunza.
Yeah.
Baada ya hapo sasa mimi nikawa knowledge ikaimekuwa.
Mtazamaji bwana, tazama Jagina ya Superbrand ITV. Niko maeneo ya Don Bosco Upanga, niko na Steven Mapunda. Umemsikia historia yake kule alikotoka, jinsi gani amehaso, makundi gani ya maigizo kapitia, na mpaka akaenda chuo kikuu kwa walimu wake, na mwisho wa siku akatoka na chake. Nini kilifuatwa nakijua wewe? Mzee wangu, kila mmoja anapokwenda sehemu ambayo anaweza akapata elimu au akapata knowledge ya kile ambacho anakifanya, akitoka huwa anakuwa na vision yake kichwani. Natamani kufahamu ulikuwa na vision gani kutokea chuo kikuu?
Mimi kitu ambacho nilikuwa nimeenda kujifunza kikubwa, lengo langu mimi lilikuwa kwenye industry kufanya vitu kwa njia tofauti. Yaani tusifanye kama vile ambavyo wengine waliotangulia walikuwa wanafanya. Kwa hiyo mimi akilini mwangu kikubwa kabisa nilikuwa nataka kwanza niweze kuibadilisha industry katika masuala ya kuwa professional, kuto kufanya katika hali ya mazoea. Kwa hiyo nilikuwa na hilo wazo kwa muda mrefu sana. Sasa kwa bahati nzuri, kama unakumbuka Azania nilimwacha mdogo wangu anaitwa Fadhili Meta. Kwa hiyo bahati nzuri naye Fadhili Meta alikuwa katika mlengo huo. Kwa hiyo tukakaa chini tuka design idea kwamba tunataka tufanye nini, tunataka tuanzie wapi, tufanye kipi na kipi na kipi.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukasema kwamba sisi tufanye entertainment kwa ujumla. Mambo ya movie, mambo ya muziki, mambo ya stage, mambo ya nini, umeona? Sasa mimi nipo vizuri kwenye mambo ya movie, umeona? Na Fadhili Meta yeye yupo vizuri kwenye masuala ya fasihi, mambo ya vitabu, stage na nini. Tukasema mambo ya muziki itakuwaje? Kwa bahati nzuri tukawa akaniunganisha na mtu anaitwa Godfrey Kapandila. Godfrey Kapandila naye pia ni expert kwenye masuala ya muziki.
Sure.
Kwa hiyo tukasema basi pia tumjoin na huyo. Tulivyomjoin na huyo tukakaa tukafikiria tutafanyaje, na kwa bahati nzuri kipindi tunasoma Azania, Don Bosco ilikuwa ni center yetu sisi ya kuja kufanya kuonyesha vipaji vyetu.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona kwamba Don Bosco ni sehemu ambayo tunaweza tukaenda na tunaweza tukapata support.
Yeah.
Kwa hiyo tukarudi Don Bosco tukajaribu kudesign, Tukapewa ofisi yetu na sisi tukapewa renti na nini kila kitu, ndo tukafungua, ndo tukaanzia hapo sasa.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia hapo ndo tukaanza sasa kufanya mambo ya muziki. Umeona, mambo ya muziki tukamwachia Godi, mambo ya movie nikabaki mimi, mambo ya stage play akabaki Fadhili Meta. Kwa hiyo ndo tukawa tunaendelea hivyo, tunaendelea kutrain watu, wanafunzi, tunaenda mashuleni, umeona kuna shule za international wanataka kujifunza kuhusu masuala ya muziki, masuala ya movie, umeona masuala ya vitabu, vile Ngoswe sijui Upenzi nini kitovu cha uzembe na vitu vingine vingi yani.
Yeah. Penzi kitovu cha uzembe. Natamani kufahamu jinsi ambavyo sasa ulivyoanza, manake unasema kila mmoja alikuwa na kitu chake. Wewe ulikuwa mtaalamu kwenye masuala ya filamu, kuna mwingine masuala ya muziki, alafu kuna mwingine pia kwenye masuala ya stage, sio na masuala ya fasihi kiujumla, ndio hivyo.
Ya stage.
Nataka kufahamu jinsi mlivyoanza. By the way, kila mmoja alichanga chake, lakini saizi mna watu ambao mnawatrain kabisa.
Ndio. Of course.
Mlianzaje kulisimamia wazo lenu, changamoto ambazo mlizipitia mpaka mkaweza kusimama hivi sasa, na mna wanafunzi wangapi?
Kwanza kwenye kuanza, kwa sababu tulikuwa hatuna mtaji, hatuna chochote. Kwa kila mmoja alikuwa na hustle kimpango wake. Mimi niliamua kuuza supu mtaani kwetu. Nikawa nauza supu ya utumbo ili niweze kugenerate income, niweze kuweza kuchangia kwenye hilo wazo. Na wengine walifanya mambo yao.
Kuwa na jina, watu wanakuona kwenye TV, wanakufahamu, huyu Stevenmapunda bwana mwigizaji mkubwa Jakaya anauza supu. Kuna zile mentality za kwetu sisi Kiswazi, watu kuchukuliana kwamba jamaa mkubwa hivi, maana ukionekana kwenye TV watu wanaamini ndo tumemaliza kila kitu mzee.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah man. So watu walikuwa wanachukulieje na ilikuwa inakupa picha gani? Haikukatisha tamaa labda?
Yaani kiukweli ilikuwa yani watu walikuwa wananishangaa yani. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ilikuwa inanidiscourage, lakini kwa sababu nilikuwa nina malengo yangu ya kufanya kitu fulani, mimi nilikuwa sijali. Kwa hiyo nilikomaa, yani nilikomaa hivyo hivyo, ingawa changamoto zilikuwa nyingi, lakini nilikomaa yani kiukweli nilikomaa.
Yeah.
Umeona, mpaka nilipokuja kupata kile kitu ambacho nakitaka, basi na mimi nikaendelea na mpango mwingine.
Kwa muda gani ulidumu na hiyo issue ya kuuza supu?
Nilifanya kama miaka 3.
Okay.
Yani nilikuwa consistent miaka 3 yani nafanya hiyo kitu na nikimara stopover pale.
Okay.
Na yani kuna watu fulani walinishusha sana grade yani kwa sababu nimeshaonekana kwenye movie, kwenye TV, kwenye nini.
Ndio kipindi kile amefulia.
Amenishusha sana yani huyu kashafulia, unajua zile.
Yeah.
Lakini kumbe mimi nilikuwa najaribu kwa sababu sina mtu wa kwenda kumwambia bwana nahitaji 300,000 nifanye kitu fulani.
Sure.
Kwa hiyo nikachukua mtaji wangu wa shilingi 40,000, nikaenda nikaingia zangu machinjioni pale, nikachukua tumbo langu la 15,000, nikaanza kulikatakata pale hivyo, napanda siku nyingine naenda kuchukua 30,000, siku nyingine 40,000, mpaka baadaye nakuja nachukua utumbo 60,000, maisha yanaendelea.
Yeah. Okay.
Basi baada ya kujitafuta kwa hiyo miaka 3 nikapata ambacho nakitaka, nikaanza kuingia kwenye industry rasmi. Sasa nikasema kabisa kwa sababu nataka niwe producer wa movie, ili niaminike lazima nitengeneze filamu. Kwa hiyo nilipopata ule mtaji nikatengeneza filamu ya kwanza inaitwa Mbingu ya Wakosefu.
Mbingu ya Wakosefu.
Mbingu ya Wakosefu ambayo kwenye filamu nilimshirikisha Kambangwa, tulikuwa naye Jakaya, nilimshirikisha Tishi Abdalla, nilimshirikisha Maridhia Baraka, wamezoea kumuita Black Mama.
Black Mama.
Kwa hiyo wao wote walikuwepo mle, nimemshirikisha Grace Mapunda, nimemshirikisha Suleiman Barafu. Hiyo filamu pia ndo nikafanya hiyo ya kwanza ili niweze kupata, nikiuza nipate mtaji sasa wa kuweza kuingia rasmi kwenye mambo.
Mapokeo yalikuwaje baada ya filamu?
Mapokeo kiukweli yalikuwa mazuri. Yaani kiukweli nashukuru Mungu kwa sababu pia nilisambaza mwenyewe. Kwa hiyo ilipokelewa vizuri sana, lakini pia iliingia hadi kwenye festival kipindi kile walivyoichukua na ilifika mbali kwenye festival za ndani. Kwa hiyo kiukweli nilipokelewa vizuri. Kwa hiyo nilipopata kile ambacho nilikuwa nimekipata, mimi nikaanza kufanya programu yangu ya filamu darasa. Nikawa nafanya programu yangu ya filamu darasa, nikawa natumia kwenye platform ya YouTube, nafundisha watu wana subscribe, wengine wananialika maeneo mbalimbali, naenda kufundisha mikoani wapi, nasafiri. Nikawa na wanafunzi kutoka Kongo, kutoka Burundi, umeona, unakuta wanajikusanya sehemu fulani, mimi naenda natoa darasa kwa wale ambao wanatumia Kiswahili. Kuanzia hapo sasa safari yangu ikawa imeshaanza kwenye upande wa filamu darasa. Sasa hapo ndio ikaingia Family Entertainment, kwa maana kwamba hao watu walikuwa wanadili na masuala ya fasihi kwenye mambo ya stage play na vitabu.
Ndio?
Umeona? Kwa hiyo nao pia nikajoin nao kwa sababu nikaona wao wanachokifanya kinashabihiana na mimi vizuri kabisa. Kwa hiyo na mimi pia nikawa na join nao, naweza kuwa support na tukaona kama tuna join hivi tunasapotiana inakuwaje? Tukienda stage pia tunatengeneza miziki kwa ajili ya kuweza kutengeneza soundtrack na nini. Tukaona kumbe hivi vitu inabidi za kwenye movie na za kwenye stage.
Soundtrack za kwenye movie. Yeah.
Tukaona hivi vitu kwa nini tusivitengenezee, yani tukawa na kampuni yetu kabisa ambayo inaweza ikawa iko vizuri. Kwa hiyo tukasema basi sisi cha kufanya kuwe na Moment Maker ambao mambo ya movie na nini, kuwe na Family Entertainment masuala ya stage, kuwe na Kapandila Music ambao Hii sasa ni kwa ajili ya masuala ya muziki. Umeona, lakini wote tuwe katika mwamvuli mmoja katika center ya Don Bosco.
Kwa sasa hivi unatoa madarasa ya muziki, darasa la uigizaji filamu na masuala ya sawa.
Ndio. Ndio. Ya vitabu stage.
Hongera sana kwa unalofanya. Wakati unaanza unakumbuka ulikuwa na wanafunzi wangapi, sasa hivi wako wangapi?
Yani kipindi nimeanza ile kwa mara ya kwanza kabisa nilipata wanafunzi watano. Nilienda nao watano nikakomaa nao, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi kuna wanafunzi ambao wanapishana pishana, wanafika kama 50. Wanapishana katika session tofauti tofauti, na katika wiki wanakutana siku tofauti tofauti kulingana na mtu na ratiba zake. Kwa hiyo tumeplan ratiba kulingana na kila mtu na shughuli zake na ratiba yake.
Okay. Wewe unatoa mara ngapi kwa siku? Yaani masomo.
Kwa katika wiki mimi ni kila siku natoa, ila wanafunzi wanatofautiana session. Kwa hiyo it depend na mtu na ratiba yake. Kwa hiyo kwa mimi binafsi sijajilimit kwamba nafundisha siku fulani siku fulani. Mimi najilimit kulingana na madarasa ya watu. Kwa sababu wanahitaji nini?
Wao wanahitaji siku gani?
Kwa sababu wengine watoto wao wanawaleta watoto wao, bana mimi nataka mwanangu ajifunze muziki lakini ajifunze baada ya muda wa masomo. Kwa hiyo maana mimi nataka nipate ratiba yake yeye na nimpe ratiba ambayo yeye itaweza kukidhi katika time yake.
Sure. Sawa. Mafanikio ambayo umeyapata toka ulipoanza madarasa na hapa ulipofikia yakoje, na pengine unajionaje, unatamani kuwa wapi siku zijazo?
Kiukweli mimi mafanikio yangu makubwa kabisa ambayo huwa na appreciate, kwanza nimepata network kubwa, nimefahamiana na watu wengi. Umeona, na watu wengine ambao wana uwezo mkubwa, wananiamini, wananipa kitu kikubwa nakifanya. Kwa hiyo ile network kwangu mimi imekuwa ni mtaji mkubwa sana.
Yeah.
Hilo jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili ambalo nimeweza kufanikiwa zaidi, napata kipato kwenye hiki ambacho nakifanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni mafanikio ambayo mpaka sasa hivi ambayo nayaona. Lakini malengo yangu ya baadaye nataka niwe na produce tamthilia ambazo ni kubwa zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi najaribu kuziangalia zilizopo, najaribu kutoa maoni yangu kwenye zilizopo. Kwa hiyo najiandaa kwamba ninapokuja kutoa za kwangu ziweze kuwa ziwe compete na hizi au ziwe tofauti na hizi zilizopo sasa hivi, ili watu waweze kuona kwamba Filamu Darasa wanapoamua kufanya kitu basi kinafanyika kitu ambacho kipo kwenye viwango vya hali ya juu.
Unazungumziaje tasnia ya filamu hapa Tanzania na pengine mtazamo wako ukoje?
Mimi binafsi ninavyoiangalia tasnia ya filamu tulipokuwa tumeanza au ilipokuwa imeanza mimi naikuta mpaka sasa hivi ilipofika inazidi kukua. Yaani inazidi kukua na mabadiliko tunayaona, na hata wale ambao walikuwa wanafanya kazi zamani na sasa hivi kidogo kuna mabadiliko. Ingawaje kuna changamoto bado, lakini ninaamini changamoto za mwanzo na sasa hivi zina utofauti mkubwa. Kwa hiyo mimi naona kwamba tunakoelekea unaweza kawa ni vizuri zaidi. Ila tu changamoto nyingine ni kwamba kuhusu masuala ya masoko, soko limekuwa kidogo haliko vizuri kwenye mambo ya filamu. Kwa hiyo pia kwenye filamu darasa tunajifunza katika masuala ya filamu namna gani ya kuweza kutengeneza filamu mpaka kufikia kwenye hatua ya mauzo. Siku zote huwa nawaambiaga wanafunzi wangu kwamba ili uweze kutengeneza filamu bora ina stage 5. Stage ya kwanza ni development, stage ya pili ni pre-production, stage ya tatu ni production, stage ya nne ni post production na stage ya tano ni distribution. Kwa hiyo inabidi mtu unapomfundisha kuhusu mambo ya filamu, umfundishe kila kitu hadi kwenye distribution. Sasa distribution hapo ndio sehemu ambayo wewe unatarajia kuweza kupata ile kitu ambacho unataka kikupe faida kwenye kazi unaoifanya. Katika hizi stage zote tano ukimfundisha mtu anakuwa anajua kabisa kwamba nitengeneze filamu lakini mwisho wa siku nije kufanya distribution. Kwa hiyo distribution ndio stage ambayo mtu ambaye anafanya movie inamtegemea kuweza kumletea impact na kumletea faida. Kwa lazima umpe darasa ajue kabisa kwamba distribution na distribution ipo za aina ngapi, kuna njia za distribution.
Yeah.
Lazima azijue zote. Kwa anaweza kalalamika kwamba soko aliko vizuri, kumbe anaangalia soko la CD, kumbe kuna soko la online. Umeona, mwingine anaangalia soko la online, kumbe kuna soko lingine, kuna platform nyingine ambayo unaweza ukafanya biashara.
Yeah.
Kwa hiyo lazima umfundishe mtu, anakuwa anafunguka ufahamu wake, anatengeneza filamu, anaona faida.
Sasa mimi nikushukuru sana Bwana Steve.
Ndio.
Wanasema kila hatua dua na ni dua kama matone ya mvua, haina kuacha. Umeelewa?
Yeah.
Yaani ni mapambano daily. Sisi slogan yetu ni kupeanaga hongera na kazi, hatunaga pole na kazi.
Ndio.
Hongera sana mzee wangu.
Nakushukuru sana.
Nikushukuru sana mzee wangu kutokea kipande cha Upanga. Tusiache kupambana. Kupambana ndo msingi wa kila kijana hivi sasa. Bila kupambana hamna mafanikio mzee wangu. Slogan ya mjini, pambana ya hela yote. Wanasema usipokuwa na kazi mjini, kazi unayo. Sasa usikubali kuwa na kazi isiyokuwa na kazi. Mimi naitwa Twalib Nasoro Jaggy Boy. Bye bye.
Sawa, tukiwa tuna nani, usiweke mikono mfukoni. Sawa eh? Mikono mfukoni. Alafu tumia nguvu. Sawa eh? Tumia nguvu. Sawa? Tumia nini? Nguvu. Usikie, yani ujisikie, sio la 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 unafanya kama unaongea. Hapana. Sawa. Alafu kuwa makini kwenye usikivu. Hearing. Sawa?
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.